Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, thumma yudrabu aljisru ala jahannama, kisha patawekwa jisru juu ya moto wa jahannam. Kisha patawekwa jisru juu ya moto wa jahannam. Kila ya Rasulullah, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa man jisru? Jisru ni nini ya Rasulullah? Tufahamishe kuhusiana na jisru. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, aljisru dahdun mazillatun fihi khatatifu wa kalalibu. Jisru maana yake ni dahdun mazillatun, ni kivuko ambacho kwamba kina utelezi, kwa maana kinatelezesha. Yaani kivuko hicho mtu aweza akaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, sharti apite katika hicho kivuko. Mtume anasema dahdun mazilatun, ni kivuko ambacho kinatelezesha. Fihi khatatifu wa kalalibu, katika kivuko hicho ndani yake kuna khatatifu wa kalalibu. Wama adraka ma khatatifu, utajua nini hiyo khatatifu, nini hiyo kalalibu? Khatatifu, mashekhe wakati wanatufundisha wakatupa tafsiri ya hili neno khatatifu, wakasema ni vinyakuaji, yani vinyakuaji special ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviweka ndani ya moto. Vinyakuaji hivyo vitamnyakua yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hamtaki aingie peponi. Kwa hivyo Allah atavipa idhni hivi vinyakuaji vimnyakue yule mtu ambaye anastahili kuingia ndani ya moto. Wakalalibu. Na nini kalalibu? Kalalibu, ndugu zangu katika imani, ni zile chuma. Kama ulishawahi kwenda katika mabucha ambayo kwamba wanauza nyama za ng'ombe, utakuta vile vyuma ambavyo wamewekea nyama, yani ndio maana ya kalalibu. Kuna vile vyuma, lakini picha ya vyuma hivyo si kama vile, kwa sababu vile ni vidogo alafu vya kawaida sana, alafu havitishi. Sasa ndani ya moto kuna kalalibu, vyuma vya mkunjiko. Allahu musta'an, la hawla wala quwwata illa billah. Lakini si hivyo tu ikawa ndio inatosha. Ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuna mwiba mkubwa sana wa chuma, fiha shuwaikatun, alafu ndani ya mwiba huo kuna vimwiba vingine vidogodogo. Yaani sisi tunatumia lugha ya kusema ni vidogodogo, lakini Allahu musta'an, si udogo huo ambao tunaofikiria sisi. Yuqalu laha as-sa'dan, unaitwa mwiba huo as-sa'dan. Yani hivi vitendea kazi vyote, vinyakuaji,